So jana nilikuletea story kuhusiana na TID pamoja na Abigail Chams kuweza kubishana kidogo kwenye maneno kwa sababu TID alifanya interview na akamzungumzia kidogo mwanamke ambaye hajui kupika ugali, na tunafahamu Abigail Chams ni msanii ambaye alishawahi kuzungumza kwamba hawezi kupika ugali. So Abigail Chams aliona anaongelewa yeye straight, so aliamua kumjibu TID kwa maneno ambayo sio mazuri kidogo, ama TID ameyapokea vibaya kwamba mbabu fulani mwenye kipara, unajua vitu fulani ambavyo TID alichukulia kama huyu mtoto mbona kama anadharau. Lakini pia mbaya zaidi ni kwamba Abigail Chams alisema hamjui TID. So unaweza kaona kwamba TID alisikia hasira kwamba wewe unijui, miaka yote mimi nafanya muziki, ni moja kati ya wasanii ambao wamesikilizwa sana way back, so wewe ni nani umjui TID? So kuna hii video ambayo amefanya, by the way shout out to Karima Story, waliweza kufanya interview na TID na akazungumza naye mwenyewe pia akamtupia vimaneno fulani hivi Abigail Chams na kusema kwamba wewe mtoto unijui mimi, marais watatu wa Tanzania waliopita wote wananifahamu, so wewe hata usiponifahamu haijalishi, haiongezi wala kupunguza chochote. So unaweza kaona TID kwamba watu wanasema amepanic, angemwacha tu binti aliongea. Umeona wengine wakawa wanamtetea Abigail Chams na kusema kwamba Abigail Chams yuko sahihi kwa sababu TID alikuwa hana haja ya kuweza kuongea yale maneno aliyoongea kwamba binti wa Kitanzania hajui kupika ugali. Sio lazima kupika ugali, lakini pia sio lazima kuweza kufanya vitu ambavyo watu wengine wamefanya. As long as wewe una heshima na unaishi kwenye misingi ya Kitanzania, basi inabidi tu uishi hivyo, kwa sababu pia kama umejali una pesa basi hamna noma. Lakini TID alifikisha haya maneno kumfikia Abigail Chams. Nataka uyasikilize hapa afu niambie maoni yako ni yapi.
Kuna mtu anajifanya kama hivyo, oh, I don't know how to cook ugali. Mimi inaniumiza, inanichanganya sana. Huyu ataweza kufua chupi yake kweli? Does she know how to wash her underwear? Eh?
Unaweza kweli?
Unaweza? Because you know, like some people like this can be like, yo, vichupi vinanuka. Unajua nyimbo eh? More Kante huyo. Yekeke tomorrow, yeke. Vichupi vinanukia. Ah. Do you know how to wash your underwear, your underpants?
Kama mwiko wa ugali huwezi kushika.
Eh? Tumjui TID. TID anajulikana. TID ni julikana wewe. Wakenya wananiheshimu. Chupi unajua kufua? And then it was more of a joke like hapiki ugali, hajui kupika ugali. Lakini at the end of the day she end up embarrassing me, amenitukana, amenidhalilisha. Kitu kibaya zaidi amenisema hanijui. Mimi sitaki kujulikana na yeye. Mimi the past three presidents knows me. Marais wote wananijua mimi wa Tanzania. Yeye nani asinijue mimi?
So hayo ndio yalikuwa maneno ya TID. By the way, niambie kwenye comment section unafikiria nini? TID mwenye makosa ama Abigail Chams ndiye mwenye makosa? Mimi naitwa Lil CK Pop, yo moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.